Nikaona afadhali niwe peaceful na Bwana Peter tuweze kuongea, nikamwachia familia yake. Tuseme mimi in short nilimwachia familia yake kwa sababu mimi already tayari nimeona niko na another new family, ushaona.
Fine. Yeah.
Mwenye niko naye hana shida na mtoto wangu, lakini ningeomba tu Mungu venye amenyamaza na ametulia, basi iwe hivyo hivyo ili asiniharibie life, kwa sababu sasa hii mi naona niko another level.
Yeah.
So Kitengela tukaendelea bado na shooting, lakini tulikuwa kule tunafanya shooting za Titi Comedian.
Yeah.
So pale nikajibebea jina jipya. Sasa hii mimi najulikana kama Mzee Kibakuli.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and you're back again with a new video, and of course this is the best loyalty show here in Kenya. Guys, it's been a while since we did the story of kina Beker, Saumu na Peter pale. So things have happened, mambo mengi yamekuwa yakiendelea, and some of you have been asking, mazee, Beker story yake iliisha, ako wapi, anaendelea aje? Beker tunamuona tu kwa picha, inakuaje? Hakuja atupe stories, ndio? So in case you are new to this channel, keep on subscribing mazee, naomba tu sana tufike 50K subscribers. I'll be also happy and I'll be motivated to do more work with you. And today guys, tuko kwa a certain place, very comfortable place. Sijui Beker ndiye anajua hapa vizuri. Beker hapa anaitwa aje?
Hapa ni mwanzo ni Kilifi Town.
Yeah.
Mahali panajulikana kama kwa Chorwamae. Hii ni new restaurant inapatikana hapa nia nani katika hii butchery ambayo inajulikana kama Msenangu Butchery. Hii ni Bwirabwira Restaurant ambao restaurant yenyewe unaiona kama unavyoiona, kuna vinywaji vya kila aina hapa, kuna chakula tofauti tofauti, na pia ni maskani nyingine nzuri sana ya kuleta mpenzi wako muje mujivinjari.
Yeah, it's yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, so Beker, tena kwa mara nyingine karibu kwa show. Na kwanza si tukushukuru kwa kutupea location fiti kama hii, au kutupinia hii location tupatane hapa. Labda tu waambie watu vitu ambavyo wanaweza enjoy wakija hapa, yani kwa nini sasa uwapangie vizuri, waambie hey, ukija hapa utapata hii, utapata hii services zenye ziko hapa yani.
Okay, mwanzo hii ni place nyingine ambayo ni very cool. Ni mahali ambapo mnaweza mkaja mkafanya meeting zenu, na pia kama uko na mpenzi wako maybe unataka kumleta date, unaweza kuja naye. Ni mahali ambapo pako very cool, eh?
Yeah.
Na pia ni mahali ambapo pia pako ki traditional, unaona kama tumependezesha viti zetu hapa na vishutu ya, na pia tuko na chakula aina tofauti tofauti.
Yeah.
We have a chef here ambaye anapika vyakula vya Kiswahili hata vya Kizungu pia.
Yeah. Yeah.
Vinywaji viko aina vyote venye unaweza taka.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa. So labda tena utudokezee tu kwa ufupi, una uhusiano gani na hii sehemu? Kwa sababu unajua watu waki make steps lazima tu appreciate, ndio?
Okay, yeah.
Na lazima pia tuambie watu tulikuwa sehemu fulani yenye haikuwa eti inaweza semwa mbele ya watu, na Mungu akitusaidia ku make steps bado tunaweza waambia kweli Mungu yuko na steps zenye tumemake ni hizi, yeah.
Hii place sio kwamba ni yangu, hii ni mahali ya rafiki yangu ambaye yeye nikiwa hapa najisikia niko kama nyumbani.
Yeah.
So nikiwa hapa mimi naweza sema niko home, lakini ni rafiki yangu ambaye pia ni ananisupport sana pakubwa.
Yeah.
Yes, Mr. Gwira Gwira mwenyewe.
Sawa.
Yeah.
Sawa sawa. So that was just a by the way guys, and our main story, you know, tuko na ile story ilikuwa ya Saumu, unaikumbuka? Tuko na ile story ilikuwa ya Peter. Acha tuseme generally story yako Saumu na Peter. Kuna watu hapo nje walikuwa wanauliza, wewe ilifika okay, kuna hiyo time yenye mtoto alibainika kuwa ni wako si wa Peter. Je, kuna thibitisho yoyote yenye ulithibitisha kuwa mtoto ni wako na ni damu yako ama si wako ni wa Peter?
Mi kusema kweli, okay, mi kuna vitu ambao nilikuja nikaona tu wacha niachane navyo, ushaona, kwa sababu niliona mahali ambayo tunaelekea mahali ambayo tutatengeza grudge ambayo haitakuwa kubwa, itakuwa si ya kuisha, ushaona. So mi nilipoona tunafikia pale nikaona afadhali niwe peaceful na Bwana Peter tuweze kuongea, nikamwachia familia yake. Tuseme mi in short nilimwachia familia yake kwa sababu mimi already tayari nimeona niko na another new family, ushaona? Sasa sikutaka pia kujiinvolve sana kusema ati oh, DNA haikuwa ya ukweli, haikuwa ya haki, sijui mtoto amekuwa ni wanani wanani, no. Mimi nilikaa chini na Peter nikamwambia Peter, sisi ni wanaume na mengi yanafanyika, kwa hivyo mimi nika feel sorry tu kwa Peter. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia tunaongea na Peter vizuri tu. Hatuna ugomvi na Peter. Nilimwambia Peter kama mimi nimekukosea wewe nakuomba unisamee. Na pia pengine kukosana kwetu mimi na Peter ndio imenifanya kwamba mimi nikawa maybe watu wakanifahamu wengi. Na pia nikapata msaada pale mahali mbele niko, nafikiri ni through wewe kwa sababu ya hii story. Sasa nikaona kama niko na mafanikio na mambo yangu yanaenda vizuri, kwa nini niendeleze ugomvi na Peter? So nikakula peace, nikamwambia Peter kama atamtafuta Saumu waende wakae vizuri, waelewane, waendelee na maisha yao vizuri. So mimi niko na new family. Bibi yangu alienda na alienda ndo hivyo. Na nashukuru mpaka sasa hajanitafuta kuniambia shida za watoto, kuniambia anaendelea vipi, anaendelea vipi. Na mimi pia namuombea Mungu mahali yuko aendelee vizuri. Lakini hata mwenye niko naye hana shida na mtoto wangu ama watoto wangu.
Ndio.
Lakini ningeomba tu Mungu venye amenyamaza na ametulia, basi iwe hivyo hivyo ili asiniharibie life, kwa sababu sasa hii mi naona niko another level.
Yeah.
Pale mahali ambaye nilikuwa niko pengine hata ndo nilikuwa najichanga changa, najifinya, lakini sasa hii ni mtu ambaye nafaa kufocus na life na nifanyie vitu viende mbele.
Yeah.
Yeah.
Beker, umeonekana kwa muda mfupi tu mambo yako yamebadilika. Siku hizi unajua si wakati ulikuja university ulikuwa unaambiwa degree ya kwanza ni miwani. Sasa wewe nawe kwa maisha tunaona degree ya kwanza ishakuwa ni miwani.
Yeah.
Degree ya pili ilikuwa wanatuambia ukitoka university degree ya pili ni mwanamke.
Yeah.
Alafu saa kulingana na wewe vile unatuambia saa hizi uko na new family. Hebu tuambie ni vitu gani imefanyika hapa katikati kwa kubadilisha haraka. Sisi kenye tunakumbuka tu kitu cha mwisho wale kuna timu moja ya kuact walisema Beker ni mtu anaweza fanya vizuri sana kwa acting na ukapata job. Sasa kwanza tuambie job iliendaje mpaka saa hizi tumepatana tena Kilifi, kwa sababu mara ya mwisho tumepatana Nairobi.
Okay, mi naweza sema job ilienda poa kwa sababu nilifanya kazi nyingi ambao ni kazi za maana sana na ni kazi za nguvu. Na baada ya kufanya hizo kazi nilizifanyia hapa Kilifi. Baada ya wale watu ambao tulikuwa tunafanya nao zile kazi, tukaenda nao Nairobi. Nafikiri tulimeet na wewe in Kitengela.
Nairobi. Yeah, Kitengela.
So Kitengela tukaendelea bado na shooting, lakini tulikuwa kule tunafanya shooting za Titi Comedian. So pale nikajibebea jina jipya. Sasa hii mimi najulikana kama Mzee Kibakuli. Yeah, so Nairobi kazi iko poa, na huku nilikuwa nimekuja kwa sababu ya ma 1 2 3 za my new family ambao nilikuwa nimekuja pia kuziweka sawa. Na pia vile vile naweza sema kwamba nimekuwa ni mtu mwingine ambao niko na maono. Hata hivi ninavyokuambia niko na channel mpya ambayo nimeianzisha, ambao YouTube ukisearch unaisearch kama Mzee Kibakuli. Hiyo ni show ambayo itakuwa inajulikana kama Mzee Kibakuli, Njoo Cheke Nasi. Ambao show hiyo ni idea ambayo ilikuja baada ya mimi kuona nimepitia hii hard time. Nikaja nikakaa chini nikaona sasa hii maisha yangu yameanza kuwa mzuri. Nikasema basi ni vizuri pia kuregeshea shukurani kwa Mungu na pia kwa wale watu ambao pengine hawana uwezo. So nimekaa chini nikafikiria kama kila comedian anafikiria kwenda kuchekesha wenye pesa ama wale ambao pengine wako na uwezo wa kulipa gate pass kuingia mahali waende wacheke. Kuna watu wengine wako kule kando kama walemavu, wazee ambao ni vikongwe, wako pale, wako na mashida zao, nao pia wanatamani kucheka. Sasa ndio maana nikaja na hii idea kwamba Mzee Kibakuli Njoo Cheke Nasi. Hii ni show ambayo nitakuwa natembelea wakongwe ambao wako majumbani, walemavu ambao wako barabarani na wengine majumbani, kwenda kukaa nao na kupiga nao story wacheke. Kisha baada ya kucheka, niko na mipango ya kwamba nitakuwa nawafanyia shopping ya chakula ya kama chakula cha shilingi 3,000 hivi, alafu pia niweze kuondoka pale nikiwa nimemwachia bashishi ya 1000 Kenya shillings. Ni show ambayo ni mpya na hiyo show naifanya kama kushukuru Mwenyezi Mungu, na pia unajua ukitembelea walemavu na watu wazima kuna baraka fulani ambayo unapata.
From God, eh?
Yeah.
So ndo ni kitu kipya ambao nimeamua kuja nacho. Kwa hivyo hata wewe pia nakuomba uweze kunisupport kwa hiyo channel, watu waweze kufollow that channel na kusubscribe na pia kushare.
Ndio.
Inakuja very soon.
Yeah.
Yes.
So kufanya kitu kama hicho cha kushukuru jamii na yani kama kuregesha mkono kwa jamii huwa inahitaji pesa nyingi. Kwa mfano ukifanya shopping ya 3000 na pia kumwachia bakshishi ya 1000 huwa inahitaji mfadhili. Je, Beker, ni uwezo wako tu peke yako kivyako ama umepatapata wafadhili kutoka mahali?
Okay, mi naweza sema kwamba kwa sasa siwezi kuwa niko na uwezo mkubwa wa kwamba naweza nikafanya hiyo show mwenyewe, lakini naamini a new wife mwenye nimempata ako na roho nzuri na pia ataweza kunisupport ili kuweza kufanikiwa kufanya hiyo show.
Yeah.
Na pia kuna baadhi ya viongozi ambao nimewa approach na wakaniambia watanisupport. Kufikia sasa bado hawajanisupport, but mi niko na imani ya kwamba kile kidogo ambaye niko nacho nitaanza nacho, ndio watu waone ni kitu gani Beker alikuwa anaongelea, alafu kisha baadaye wataanza kunisupport wenyewe.
Ndio.
Yes, lakini nahitaji sana support kutoka kwa watu, si ati kwamba ni uwezo wangu. Hiyo ni kitu ambao mimi mwenyewe nimeamua kwenda kufanya katika street.
Yeah.
Kwa hivyo si ati kwamba kuna mtu ama niko na pesa niko nayo, ni kitu ambayo nimesikia tu nataka kutembelea watu wazima, walemavu, yatima, unaona. Najua nikifanya kuna kitu nitapata kutoka kwa Mungu, hata kama sitapata kutoka kwa watu ama fans, but nitapata kutoka kwa Mungu. So fans nawakaribisha ili waje waone hii show, waone kitu gani ambaye nafanya, ndio pia kwa yule ambaye pia ataona ni vizuri anaweza kunisupport ni sawa, but kwa yule ambaye ataona wacha tu nifanye, mi nitang'ang'ana katika uwezo wangu pale nitaweza na nitakisha nimefanikisha.
Yeah.
Yeah.
So you all guys go to Mzee Kibakuli channel, make sure you go subscribe to that channel. Tumpe support, ni jamaa mwenye mmeona kabisa mahali ametoka na mahali amefika saa hizi, anasema alhamdulillah, anataka kusaidia pia wenzetu katika jamii. Ni kitu ambacho sisi wenyewe kama Team Official Flexis ama ma YouTubers wengine wanafanya content ya aina yetu hawajafikia hiyo kiwango, lakini yeye ambaye amepitia mikononi mwetu na ameamua kusaidia jamii, mbona tusiende kumsupport? Support yake tu anataka usubscribe kwa hiyo channel, share hiyo channel yake, like videos zenye atakuwa amepost hapo. Alafu pia kama una uwezo wote wa kumsaidia, labda uboost hiyo ndoto yake ya kusaidia jamii, uweza kumboost. So Beker, uliponipigia simu tupatane, ulikuwa unasema kuna some of the properties ulikuwa unataka kudispose, yani ulitaka kuzi advertise kwa viewers wetu. Pia kama mtu yote mwenye angependa kukutana na hiyo advert, naomba tu kwa upana we mwenyewe ueleze ni kitu gani unataka kui advertise.
Okay, kuna ni kazi nimepewa na najua pia katika wale fans ambao wanatufuatilizia wakisema watanisupport kuweza kwenda kuinunua hii plot, kwa sababu kuna ni hiyo ni kama ni kazi nimepewa ambao pia naamini the moment nikienda kuuza hii plot kuna commission nitapata, na hiyo commission nikipata nitaishi vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
So niko na plot ambayo iko maeneo ya ni Kilifi County, lakini ni area ya kwenda Malindi. Kuna place inajulikana kama Talata pale. Ukishuka pale Talata kwa stage, Talata sio mbali na Malindi Airport, ni kama kilomita 1 kutoka kwa highway mpaka kwa hiyo plot. Ni plot ya 50 by 100 na ni plot ambayo maji yako hapo hapo tayari na pia moto uko hapo.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wewe ukisema unataka kuweka fence, unataka kujenga, hakuna cost yoyote ambayo itakukosti na hakuna time ambayo unaweza sema ati wewe mpaka barabara zitolewe. Ni plot yenye pia barabara inafika hadi hapo kwa plot, na kuna wengine ambao wamejenga pia permanent house. Yes, kwa hivyo naomba watu wale ambao pengine walikuwa wanatafuta plot yenye haina kona kona nyingi, niko na plot 50 by 100 na naiuza kwa bei ya 1 million, lakini tunaweza tukaongea na ni nzuri nasema kweli yeah.
Yeah. Yeah, hata mimi mwenyewe nilitembea pale na Beker na nikaona ni sehemu nzuri, kama ni vile tu kuna mambo mengi, lakini hiyo sehemu kama mi ningeipata kwa muda wangu, basi mi ningekuwa mtoto wa Coast sasa milele. Namba za simu zenye mtu akiwa anataka hiyo plot atakutafuta vipi?
Namba za simu nafikiri pia unaweza waekea katika skrini yako.
Yeah.
Namba yangu ya simu ambayo pia mtu yoyote ambaye pengine anaweza sema ni 0702 371 333.
Yeah.
Na pia nafikiri unaweza nisaidia kuniwekea hapo kwa yeah.
Yeah, nitakuwekea. Yeah.
Yes.
So guys, huyo ni Beker amesema vitu viwili vyenye ni vya muhimu sana ambavyo sisi tunaona kama ni big steps yenye amemake kwa life. Kitu cha kwanza anataka kusaidia jamii. Kusaidia jamii amesema ako na show inaitwa Mzee Kibakuli, Njoo Ucheke Nasi. Hiyo show itakuwa ni ya kwenda kuwa surprise wazee wakongwe katika wa jamii ya Kilifi, na atakuwa anawapea shopping voucher ya 3000 na kukuachia kama pocket money ingine ya 1000. So make sure you go support that show, na pia tumpull atokee 0 subscribers mpaka tumuone akifika 1000, 2000 mpaka 1 million subscribers. Kitu cha pili ambacho amesema ni ako na plot ya kuuza ni 50 by 100. It's almost 1 kilometer to Malindi Airport, inatoka na 1 million, lakini bado kwa hii namba yake yenye unaiona kwa screen unaweza kumpigia alafu mnegotiate price ya hiyo plot. Beker, labda kuna kitu kingine kenye ungependa kutuambia?
Mi naweza sema nashukuru sana wale ambao wanakutizama wewe na pia wakinifuatilizia katika chaneli yangu. Na pia chengine ambao naweza sema nashukuru wale ambao ni watch ambao walikuwa wanaona wanafuatilizia hichi kipindi, na kuna wale ambao walikuwa wakinisupport wakati nilikuwa bado sijashikwa mkono. Na lingine pia naweza sema na salute sana my dear wife mtarajiwa kwa big support ambao ananipatia. God bless you my dear. Mwah, nakupenda sana, hakuna zaidi yako, wewe ndo chocolate yangu. Yeah, na nasikia raha sana.
Harusi ni lini?
Harusi inakuja. Yeah, harusi inakuja kwa sababu wajua jambo la harusi si la haraka haraka. Ni michakato kidogo, lazima niingizwe kwa ratili, niangalie huyu Beker amebadilika ama bado anataka kwenda kuuza plot ya mwingine. So bado vitu zinakuja polepole. Lakini nitawaalika harusi, na pia ningefurahi sana pia kama hiyo harusi hata wewe utakuwa na baadhi ya mafans watakuwa.
Yeah.
Yes.
Okay, Beker, kitu kingine yenye mimi nimelearn kutokana na story yako ni kuwa ukiwa mgumu wa kuachilia vitu ambavyo si vyako, Mungu pia ni kama anafunga njia zako. Lakini ukiwa mwepesi wa kuachilia vitu ambavyo si vyako, hata kama ni vyako, lakini kama mtu atakuwa na complain kuhusu na umwachie, Mungu ni kama anafungua njia zako sana, unaona? Kwa sababu nakumbuka ulitumia pesa zako kujenga ploti, kulikuwa na miradi hapo, then mwishowe stakabadhi zilikuwa na majina zako, lakini yote ukasema wacha yaende. Saizi ni mambo mangapi Mungu amekuongezea ambavyo hata we mwenyewe hukutarajia?
Ni mambo mengi sana mimi naweza sema kufikia sasa nashukuru Mungu sana, na pia yani ni kama Mungu aliingia ndani ya moyo wangu na akaweza kuongea na mimi kimiujiza, kwa sababu vile vitu ambavyo niliachia si rahisi na si jambo rahisi kwa mwanaume mwingine yoyote. Kitu ambao ustruggle hata kama ulikuwa unapata support, but ilikuwa ni support kidogo sana nilipata kwa Saumu. But niliachilia, lakini niliachilia nikiwa na ule moyo wa wacha nitapata. Sikuamini kama zile vitu zilikuwa zitakuja ku happen namna ile, lakini venye niliamua kuachilia na nilipoachilia nikajiona nateseka, lakini kwa roho moja nikaamua nimesamehe na nimewachilia hizo vitu. Si unaona, hata nafikiri hata kama sikuteseka kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo mimi naweza shauri mtu mwingine yoyote ambaye pengine kama amekwama na mali ambao anaona anaweza kuwa ile mali yuko nayo lakini haili kwa amani, achane nayo. Kuna nyingine mahali iko ambayo utakuja kula vizuri zaidi. Yeah.
So asante sana kwa watazamaji wetu. Thank you so much and we love you guys. Keep on subscribe. Please push us tufike pia kwa hii 50 mile mazee. Hiyo ni kama tumecover half ya target yetu. You know, our target is at least we hit 100,000 subscribers before we get out of this cost. Lakini mtufikishe tu 50K, tutawashukuru sana. So without much ado, we love you guys. Keep on supporting us. We always doing this in a savage way, can do it professionally, and then